Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Tiganga TV, na hii ni Tiganga TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za entertainment, sports, makala mbalimbali, mastori ya kibongo hapa mjini na nje ya nchi yetu ya Tanzania, siasa, elimu na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaonekana kwamba ni vitu muhimu kuweza kukujuza mtu wangu wa karibu na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Tiganga TV. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wetu, hapo chini utaona maandiko yameandikwa subscribe. Usikose kusubscribe ili uzidi kupata habari mbalimbali. Lakini pia tuwekee maoni yako hapo chini, nitayasoma na nitaweza kureplay. Lakini pia usikose kushare, like na kuzidi kuweka maoni yako hapo chini, nitazidi kuyapitia na utaona ni namna gani ambavyo unazidi kuyapitia. Leo hii mpenzi mtazamaji wa Tiganga TV, tunakudondoshea makala fupi kumuhusu mchezaji nguri, mchezaji mjuaji, mchezaji ambaye alipokuwa akiushika mpira alikuwa anaonekana kwamba ni mtu anayejua kuchezea mpira. Si mwingine ni mchezaji toka nchi ya Brazil, Ronaldinho Gaucho. Tunakuletea makala ya mafupi kupitia Tiganga TV kumuhusu huyu mchezaji ambaye kwa siku za karibuni amekuwa na skendo ya kukamatwa na pasi ya kusafiria ambayo ilikuwa ni feki akitokea nchini Brazil kwenda Paraguay. Lakini baada ya kukamatwa na vyombo vya kiusalama vya Paraguay alionekana kwamba amevunja sheria za nchi hiyo na kupandishwa kizimbani ambapo alichajiwa kiasi fulani cha dola za Kimarekani. Lakini baada ya kutokuwepo na sintofahamu mbalimbali, mchezaji huyu aliweza kudhaminiwa na mchezaji maarufu duniani Lionel Messi ambaye amekuwa mchango mkubwa tangia anaingia ndani ya kikosi cha FC Barcelona, na alikuwa ni mtu wa karibu ambaye amemfundisha mambo mengi kuhusu namna ya kucheza mpira, kuhusu namna ya kujiposition na vitu mbalimbali ambavyo vinazidi kuelekeana na namna kilichomfanya mchezaji Lionel Messi kuwa star wa dunia hadi leo kwenye Football Sessions. Mchezaji huyu Ronaldinho Gaucho baada ya kukamatwa nchini Paraguay aliwekewa vizuizi mbalimbali ikiwepo ni kifungo cha ndani au kifungo cha nje, ambapo alifungiwa ndani ya nyumba yake na kupewa tension kwamba hatakiwi kutoka nje kwa miezi 6. Mchezaji huyu maarufu kama Ronaldinho Gaucho ameweza kuandika au kwa mara ya kwanza amehojiwa na vyombo vya habari, chombo mahiri na chombo ambacho ni famous ndani ya nchi ya Brazil, na kuweza kutoa maoni yake ambayo yanazidi kutoa simanzi na vitu mbalimbali kwa kipindi chote ambacho amezidi kuwekewa kizuizi. Huyu Ronaldinho Gaucho amesema kitu kimoja anachokimisi ni ule ukaribu wake na familia yake, ambapo mara nyingi alikuwa amezoea kuwa karibu na mamake mzazi, ndugu zake na wake zake wawili, lakini kwa sasa ni vitu ambavyo anavimisi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweka tension kubwa ni pale mamake mzazi, ambapo siku za karibuni ameonekana kuwa ni mgonjwa wa wagonjwa hatari hili linalotesa dunia kwa sasa, gonjwa la corona. Anasema angelikuwepo au angelikuwa huru, ingewezekana mamake mzazi asingeweza kupata mazingira kama haya. Lakini anachokimisi toka kwa mamake mzazi, anasema ni miongoni mwa entertainment alizokuwa akishiriki naye, akumbato ule ukaribu na mamake mzazi ni miongoni mwa vitu alivyovimisi, lakini pia washikaji zake wa karibu kwa sasa, ambavyo ni mtu aliyekuwa anapenda starehe, ni mtu aliyekuwa anapenda viwanja, ni mtu aliyekuwa anapenda vitu mbalimbali, kuzidi kufanya mazoezi na kuimarisha. Ni mtu ambaye amewahi kuanzisha academy maarufu nchini Brazil iliyokuwa inajulikana kama Ronaldinho Football Academy. Hii academy ni miongoni mwa academy maarufu ambazo zimewatoa wachezaji wengi ambao wamecheza michezo kama Copa Coca-Cola under 17 years na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa vikivifanya ndani ya jamii kuonesha ni kwa namna gani ana appreciate mchango wa jamii, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao amelelewa na jamii husika. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwasaidia watu mbalimbali, hasa watoto maskini, kwa sababu mama yake mpaka anaweza kumsaidia kufikia malengo na mafanikio ambayo alikuwa anayataraji, kwa sababu mwaka 2005 Ronaldinho Gaucho ni miongoni mwa wachezaji wa dunia ambaye alichukua mchezaji bora wa dunia.
Anasema yeye binafsi anazidi kuwa prouded kwa sababu amelelewa ndani ya mazingira magumu. Mamake mzazi mwenyewe alikuwa ni mama ntilie ambaye alimpeleka shule na kumfanya afikie malengo aliyokuwa anayataka, kwa sababu kipindi kile kustruggle kuja kucheza soka ndani ya nchi za Uingereza ilikuwa ni kazi ngumu, lakini anasema kila alipokata tamaa mamake mzazi alimtia moyo. Kila alipokata tamaa alionekana mamake mzazi kuwa ndiye kiungo pekee aliyekuwa anamtia moyo na kumsogeza karibu na mafanikio yake binafsi. Asante.